Spika, hii pia imeleta heshima kwa sababu ya zile 4R za Mheshimiwa Rais, filosofia yake kwamba anataka kujenga nchi upya, maridhiano, ustahimilivu, lakini pia na kuleta reform. Sasa katika mazingira hayo, katika sheria tatu, kwa mfano Tume Huru ya Uchaguzi, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa Mheshimiwa Rais amepunguza madaraka yake, anasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti majina yatapendekezwa miongoni mwa sifa zilizotajwa kwenye sheria, halafu atateua mtu mmoja katika hao, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake. Angeweza kusema namteua fulani kuwa mwenyekiti wa tume na wala singeweza kuhojiwa kwa sababu havunji katiba. Lakini hapo hapo serikali imeridhia na Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba katika mazingira hayo wale wasimamizi wa uchaguzi wawe ni watumishi wa umma waandamizi. Sasa katika eneo hili, kwa hiyo tunasema watumishi wa umma waandamizi, uchaguzi kwa mfano uchaguzi mkuu unafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Hatuwezi kwenda kuajiri watu nchi nzima kwenye kituo cha kupiga kura alafu unalipa mshahara kila mwezi. Watakuwa ni watumishi wa umma waandamizi wenye sifa ambao wakifanya kazi hiyo ya usimamizi wa uchaguzi, kama watateuliwa na tume, wanarudi kwenye majukumu yao. Kwa hiyo ina maana wakati wa uchaguzi watapata posho tu. Kwa hiyo hapa serikali pia imekuwa makini kupunguza gharama za uendeshaji wa tume ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kingine ambacho tunaliona hapa, hili nalo wameandamana kulipinga hili. Yaani hili hawalitaki tena. Lakini sheria ya uchaguzi hapa imependekezwa pia kwamba kutakuwa akiweko mtu mmoja kugombea, utapigiwa kura za ndio na hapana, na ukipata kura za hapana nyingi, maana yake automatically hauwezi kuwa kiongozi. Ukipata kura za ndio nyingi, utapata nafasi hiyo. Hili nalo wameandamana, wanalipinga, walitaki tena. Lakini vile vile tungetamani kwenye sheria hii swala la kijinsia limezungumzwa juzi na Mheshimiwa na Kilango na wengine, mimi naunga mkono. Tukitaka kutoa story namna kilichofanyika kwenye shughuli mbalimbali, kudhalilisha watu, kutunga maneno ya uongo, mara huyu ni kikojozi, huyu kafanya hivi, huyu kaachwa, huyu kaacha, mambo mengi ya kiuni kiuni. Sasa sheria lazima iseme, ikidhibitika kwamba kuna mtu amedhalilisha mwenzake, awe ke au me, ashughulikiwe. Na adhabu muhimu ni kuondolewa kutokuwa mgombea wakati huo, wakati uchaguzi unaendelea. Sio usubiri uchaguzi uishe ndio ende mahakama. Tunamalizana kwa sababu yeye ametunga uongo, amemdhalilisha mwenzake ili amzidi kete kwa kumpunguzia sifa. Sasa na yeye ni kumuondoa, sio mgombea, ili ashike adabu zake. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, tungetamani sana hata maneno ya uongo. Kuna maneno yanatungwa wakati wa uchaguzi, unatungiwa kitu ambacho hakipo. Sasa maana yake yenyewe pia hii yenyewe ichambuliwe vizuri, ingizwe kwenye sheria. Kama unaenda kugombea, ni vizuri utaje sifa za kwako, kwa nini wewe uchaguliwe na mwenzako asichaguliwe. Unaweza kutunga maneno ya uongo au kumdhalilisha mwenzako. Lakini pia sheria ya vyama, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa imezungumzwa kwa ujumla wake. Ni vizuri vyama hata itikadi. Kuna vyama vingine hapa vinaunga mkono ushoga. Sasa chama kinapata usajili wa nini? Kina mkono mgombea wa kitu gani? Kwa sababu yeye akishinda uchaguzi atakuja kueneza mambo ya ushoga ushoga. Kwa hiyo yenyewe kwenye itikadi ya vyama lazima iseme chama hicho kinafuata maadili ya Watanzania na hakiungi mkono ushoga, na kama kuna maneno hayo tunaondoa na chama kisijaliwe kwenye vyama hapa. Lakini hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana kwenye vyama vya siasa. Wamezungumza wenzangu, nitawasemea kidogo, watu tulikuwa nao kule Chadema tunajuana. Viti maalum, utaratibu. Kwanza kwenye vyama lazima wataje utaratibu, lakini pia kwenye tume, kwenye sheria ya uchaguzi, Naibu Spika, ni vizuri ieleze viti maalum wanapatikanaje, vigezo. Ukishakuwa kwenye sheria ya uchaguzi, maana yake tume itazingatia wamepeleka majina. Kuna majina mengine hapa hapa wenzetu wamefukuzwa 19 hapa. Unajua kilichotokea nini? Kwamba hawa wote walioambiwa wakagombee majimbo, wakaweka nguvu, wakawekeza, wakatoka jasho na damu, alafu uchaguzi umeisha, wamekaa kwenye vikao vyao, wamependekeza majina, bwana mkubwa akaja na majina kwenye kapa, shangazi, mjomba, mke mdogo, mke mkubwa, ndio ugomvi. Amewapunguza nguvu sana hawa dada zetu hawa. Hawa michango yao humu ndani sio hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, unajua. Lakini sasa kule hawatakiwi, hapo wanafanyaje? Tena ukimkanda mkanda tu hivi. Kwa hiyo enyewe hii ni madhara ya kutokuwa na sheria ambayo inaeleweka, kwamba uchaguzi unaisha, viti maalum unaamua huyu mke wangu shangazi aweke. Sasa sheria pia itamke vigezo ni nini, na mkurugenzi wa tume ipitie kudhibitisha majina hayo, kama kweli huyu alishinda uchaguzi, kama kweli akateuliwa kihalali, ili wapate comfort ya kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ana nia njema sana na 4R zake. Kwa mfano maeneo mawili, sina shida na ile reform na rebuild, nina shida kwa wenzetu walioandamana kwenye eneo la maridhiano na ustahimilivu. Sasa nataka niwaambie Watanzania na walisikilize kwamba kama wewe umeshindwa kuridhiana ndani ya chama chako, Wenzako ambao kina Halima Mdee wamechukuliwa vyuo vikuu, wale akina Zitto Kabwe, wale akina Kitila Mkumbo, wale akina Edward Lowassa, wale akina Sumaye, wale akina Dr. Slaa, akina Kaburu, marehemu Chacha wangu, wote hao jamaa alikuwa anawafukuza, walishindwa kuridhiana. Hana maridhiano wao. Sasa leo unatarajia miujiza gani hapa? Ndio maana unawaita Ikulu, unawapa chai, unawapa ruzuku, unawapa mikutano. Wanachomlipa Mheshimiwa Rais ni kwenda kuandamana. Hawa wamempata mama wa taifa mpole, wangempata mtu mwingine ingekula kwao. Yaani unaambiwa kwamba sasa mgombea atapigiwa kura ndio hapana ambaye haiko hapo, unaandamana. Unaambiwa kwamba ruzuku unapewa, unaandamana. Unaambiwa una mambo 64, asilimia 91 yamekubalika, unaandamana. Unataka kupewa nini? Si bora nusu mkate kuliko kukosa mkate mzima? Si afadhali hiyo? Sasa mwenye anamng'onga, hamuheshimu. Unawezaje kwenda kufanya mkutano wa hadhara unamsema mtu ambaye alikuja kukuona ukiwa kitandani? Ubinadamu wa kawaida unakataa tu kwamba mimi nilikuwa hali mbaya, nimekosa matibabu, nilikuwa ni mkimbizi, sina ruzuku, chama kimesambaratika. Umepewa vyote, umepewa mkate kwenye sahani ya dhahabu, alafu unanitukana. Lakini rais amevumilia. Kwa nataka niwaambie Watanzania kwamba sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hiki ndio chama kiongozi, na kwa heshima ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kazi nzuri aliyofanya, Watanzania waisikilize serikali, Watanzania wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine watasubiri sana, kwa sababu mpango kazi hawa kama wanaenda mbele au wanaenda nyuma, wamekaa chini, wamelala kifudifudi, hawaeleweki. Sasa tuwezi kuangalia watu ambao hawaeleweki, tuangalie na mtu ambaye ana dira kwamba unanisema na kuja hapa tunazungumza pamoja hapa. Kwa hiyo ni washauri pia waheshimiwa wabunge, sisi tulio wengi tutapitisha miswada hii kwa nguvu zote, iende ikatekelezwe. Sasa kama kutakuwa na maboresho wakati wa utekelezaji, hiyo ni ajenda nyingine, lakini kwa nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kukaa na Watanzania, kuwasikiza viongozi wa dini, kukaa na machinga, hatujawahi kupata rais wa heshima kama Mama Samia. Mama apewe maua yake na ungwa mkono, na uchaguzi wa mwaka huu unga mkono Mama Samia na chama chake, na uchaguzi huo ni za CCM. Baada ya hapo, wakitaka mambo mazuri, Mama Samia amefungua milango, wapeleke maoni kwake, atapokea, wabunge tutapitisha. Lakini kupiga makasia kwa mtindo ule tunapoteza muda. Tunaomba twende mbele, waheshimiwa wabunge, kifua mbele, Watanzania na Mheshimiwa Rais kwa kazi anayofanya. Tukienda na sheria hizi tukawaambia Watanzania kwamba sasa wakurugenzi hawasimamii, ni watumishi wa umma waandamizi, hawa wanaandamana. Kwanza Mheshimiwa Spika amewakomoa, walifukuza roho bunge wakakusanya hela ili wapewe viti maalum. Amewakomoa Spika na serikali, kesi haijaisha, wanakula hapa mkato huko ndani, wapigie makofi COVID 19 hapo sawa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kawakomoa, wametaka kuandamana, wakachukua watapewa virungu, maji ya washawasha, mabomu hawajapewa, wamelindwa na ambulance ipo, wakichoka tunabeba, ingawa wengine walitumia magari. Mama Samia kawakomoa. Sasa kazi iendelee, miswada ipitishwe, uchaguzi utakuwa salama na amani, chama hiki kiendelee kuwa chama kiongozi, na wale wote ambao walikwazwa ndani ya kile chama waje hapa, ndio sehemu salama. Hapa Chama cha Mapinduzi ni sehemu salama, unazungumza kwa uhuru. Unaona leo sasa niwaambie waliopo nje wamechelewa kuja. Mnamwona Kitila Mkumbo waziri sasa hivi, Silinde waziri sasa hivi, Mollel waziri sasa hivi, James Ole Millya mbunge East Africa. Hawa 19 na wetu nao Waitara, Mungu nakula upepo mko bungeni kupita Tarime vijijini. Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Sio unakaa na chama ambacho mtu ukihoja na kufukuza. Na mwaka huu uchaguzi wanao ameanza kutengeneza mizengo. Sisi CCM mko salama, mumshukuru Mungu. Mtu anaye huruma tulikokuwa kule tumechelewa sana, tumekuja hapa tumechelewa sana, na wengine mje. Mimi ni washauri wa bunge kwa heshima na nyinyi kina mama, kwa heshima Mama Samia na miswada mizuri hii na heshima iliyopo wanawake nchini na dunia, si mje tu CCM hapo kazi ishe. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Naomba niishie hapo kwa maoni yangu.
Asante.